Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahih, sayati ala nnasi sanawatun khadda'at, itawajia watu miaka ya khada, yani utafika wakati kutakuwa kuna khadaa tupu. Wakati huo utakapofika, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yusaddaqu fiha alkadhib, katika wakati huo mtu muongo ndo atasadikiwa, mtu muongo ndo atafanywa kuwa ni mkweli na ataonekana kuwa ni mkweli. Wayukadhabu fiha sadiq, na yule mkweli ndo ataonekana ni muongo, atafanywa ni muongo. Wakati huo anasema Mtume, wayutamanu fiha alkhain, yule mtu wa khiana ambaye si mwaminifu ndo atafanywa kuwa ni mwaminifu. Wayukhawanu fiha alamin, na wakati huo mtu mwaminifu ndo atafanywa kuwa ni mtu mwenye khiana, ataonekana hivyo. Wakati huo Mtume anasema utakuwa ni wakati ambapo mazuri yatakuwa yanaonekana mabaya na mabaya yatakuwa mazuri. Lakini anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakati huo pia, wayantiqu fiha ruwaibidha, wakati huo pia mtu ambaye ni mbumbumbu, mtu mpuuzi tu ndiye atakuwa na nafasi na sauti ya kuzungumza. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu msamiati wa neno arruwaibidha ni nini? Arruwaibidha ni nani? Ruwaibidha? Mtume akasema, arrajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma. Ruwaibidha ni mtu mpuuzi tu, mtu jahil, mtu dhaifu, lakini atakuwa ana sauti, anazungumza jambo la wote, anazungumza jambo la umma mzima, anazungumzia watu, ana sauti katika watu. Mtu mpuuzi ndo atakuwa anazungumza jambo la ujumla, atapewa nafasi. Sasa zama hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitabiria ndizo zama ambazo tuko hivi sasa. Na miongoni mwa Ruwaibidha aliyepo hivi sasa ni mtu mmoja ambaye yuko kule Kenya, anaitwa Abdallah Humeid, naye ni Ruwaibidha. Abdallah Humeid ni mtu mpuuzi ambaye anajiita kuwa ni salafi, kwamba ndo anayenusuru sunna, wakati uhalisia ni kinyume chake. Humpati akifundisha ila ndani ya mafundisho yake matusi tu kwa masufi na kuwasema Waislamu vibaya na kuwakufurisha na kuwadharau watu wengine. Mdomo wake haukauki, masufi, makhurafu, hawana maana. Yani lugha zake ndo hizo tu. Yeye vita yake ni dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu wenzake. Ni mtu ambaye inatakiwa kwa kila Muislamu mwenye akili timamu ampuuze. Si shekhe huyu, huyu ni Dajjal ambaye yupo, si shekhe, ni sheitan. Sasa hana cha maana anachokizungumza huyu mtu, ila akisomesha yeye ndo kawaida yake ndo hiyo, na ikitokea akiamua kusomesha hasa mambo ya kiilmu, sasa manake ndo hayumo katika masala ya kielimu, lakini ndo akiamua kusomesha basi husomesha makauli mabovu mabovu, vitu ambavyo vya uongo uongo, yani ndo husomesha hivyo mara nyingi, ndo hivyo, upindua pindua mambo, basi hana anachokifahamu chochote. Sasa hivi karibuni nimepata kusikia sauti yake moja akiulizwa swali, takuwa ndo alikuwa anasomesha hapo, akiulizwa swali, je, kila anayeingia peponi atapata hurul ain? Akasema hurul ain hampati kila mtu, hapati kila mtu.
Kuna watu maalumu ndo wataozeshwa hurul ain.
Je, ni kila mtu anaingia peponi atapata hur ain? La, si wote. Si watu wote wanaingia peponi watapata hur ain. Hii ni wale almuqarrabun ambao katika daraja ya juu kabisa. Allah amewaandalia hawa ambao ni almuqarrabun, as-sabiqun as-sabiqun ulaika almuqarrabuna fi jannatin na'im. Hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika jaza yao akasema nini? Wa hurun ain ka amthali al-lu'lu' al-maknun jazaa ma kanu ya'malun.
Huu uongo, na hii inaonyesha kutokufahamu kwake Qur'ani na upofu wake katika kufahamu mambo. Na sijui ameyatoa wapi haya. Ametolea dalili kuanzia aya ya 11, aya ya 10, 11 katika Suratul Waqi'a, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im mpaka katika aya 22. 21 Allah akasema walahmi tayrin mimma yashtahun, aya 22 wa hurun ain. Akatolea dalili kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja almuqarrabun, akaeleza zile neema watakazozipata peponi mpaka akasema kwamba wao ndo watapata mahurlaini. Kwa hiyo hiyo ndo dalili ya kwamba eti si watu wote katika pepo watapewa hurulaini, bali baadhi tu ya watu ndo watapata mahurulaini, na watu wenyewe ni muqarrabun, wale ambao wana daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunasema kwamba hii si sahihi. Sahihi ni kwamba kila atakayeingia peponi atapata mahurlaini, ataozeshwa mahurlaini, kila atakayeingia peponi. Na hili linaonyeshwa kwanza na Qur'ani yenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Dukhan kuanzia aya ya 51, Allah anasema innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wazawwajnahum bihurin ain. Allah anasema wacha Mungu, hakika wanaomwogopa Allah watakuwa katika mahala pa amani, tena watakuwa katika mabustani na chemchemu, watavaa hariri nyepesi na hariri nzito, tena watakuwa wamekaa hali wakiwa wamekabiliana. Anasema Allah, hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaozesha mahurlaini, tutawaozesha wazawajnahum bihurin ain. Hurin ain ndo hawa ambao sisi huwa tunatumia kwa lugha yetu kusema mahurlaini. Kwa hiyo aya hii iko wazi kwamba kila ambaye ni mcha Mungu, na peponi haingii ambaye si mcha Mungu. Kwa hiyo kila ambaye ni mcha Mungu na kila ambaye ataingia peponi, na ndivyo wanavyosema ulama, kila atakayeingia peponi basi ataozeshwa hurulaini. Bali katika Suratul Rahman katika aya 46 Allah anasema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake basi atapata bustani mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuelezea mtu ambaye anahofia kusimamishwa mbele ya Allah, mtu ambaye ni muumini, akaelezea neema mbalimbali zilizokuwepo katika pepo mpaka katika aya ya 72 Allah anasema ndani ya pepo katika vitu atakavyovipata, huru maksuratun fil khiyam, ni wanawake wanaotawishwa katika mahema, wanawake wazuri. Sasa rejea uangalie wanachuoni wanasema nini kuhusu huru maksuratun fil khiyam, ambaye atapatiwa kila atakayeingia peponi. Kwa hiyo tunasema kwamba aya kwa ujumla zinaonyesha kwamba mahurlaini wataozeshwa na watapewa wale ambao wataingia peponi. Kila ambaye ataingia peponi atapata, na hata wale ambao watatoka motoni kwa mujibu wa itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, wakaingia peponi, neema hii pia wataipata. Neema hii ni kwa kila ambaye ataingia peponi, kwa sababu sisi itikadi yetu kwamba Muislamu hatoka motoni milele. Na kwa hivyo neema hii kila atakayeingia peponi ataipata. Na utayaona haya ndio mafundisho ya ulama na ndiyo mafundisho pia ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni sahihi, ipo katika Sahihu al-Bukhari nambari 3245 na vile vile ipo katika Sahihu Muslim nambari 2834. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli wahidin minhum zawjatan, kila mmoja katika watu wa peponi atakuwa na wake wawili, kila mmoja. Sasa hawa wake wawili ni wepi? Angalia Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake At-Takhwifu Minan Nar ukurasa wa 268 anaitafsiri hadithi hii, anasema maana yake hatani zawjatani min al-huri al-ain la budda likulli rajulin dakhala al-jannata minhuma wa amma az-ziyadatu ala dhalika fatakunu bihasabi ad-darajat wal a'mal. Anasema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah kwamba hii hadithi ya Mtume inayosema likulli wahidin minhum zawjatan, kwamba kila mmoja katika watakaoingia peponi atapata wake wawili. Anasema Ibn Rajab hawa wake wawili aliowataja Mtume ni katika hurul ain, yani maana yake ni mahurul ain. Ni kila mtu atapata atakayeingia peponi, kila atakayeingia peponi atapata. Anasema la budda likulli rajulin dakhala aljannata minhuma, kila mmoja ni lazima atapata, kila mmoja aliyeingia peponi. Wa amma ziyada, anasema ama ziada, wa amma ziyadatu ala dhalika, ziada ya hapo, fatakunu bihasabi darajat wal a'mal, ziada itakuwa ni kwa mujibu wa daraja na amali za mtu. Kwa maana kuna watu watapata mahulaini zaidi, na hicho ndicho anachokizungumza baadhi ya ulama, watapata mahulaini idadi kubwa kuliko wengine. Hiki ndio kinachozungumzwa na ulama, si kwamba kuna watu hawatopata hulaini. Wanachozungumza ulama ni kwamba watu watazidiana idadi kwa mujibu wa matendo yao, lakini kila mmoja atapata neema hii. Ukiangalia pia Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kitabu chake Al-Bidayatu wan Nihaya juzuu ya 20 nambari 341 anasema anaitafsiri hadithi hii ya Mtume inayosema kwamba kila mmoja atapata wake wawili. Anasema almuradu min hadha anna hataini min banati Adam walahu ghayruhuma min alhuri alain ma shaa Allah. Anasema Ibn Kathir, makusudio ya hadithi hii kwamba kila mtu ataingia peponi atapata wake wawili. Hawa ni wake wawili wa kibinadamu atapewa, halafu atapata kila mtu wasiokuwa hao katika mahurlaini, atapata kila mmoja Allah awapendao kwa mujibu wa amali zake mtu. Kwa hiyo mwenye amali nzuri zaidi atapata hurlaini wengi zaidi. Na maneno kama haya pia ameyasema Sheikh Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 6 ukurasa wa 432, akasema waqad sahha likulli rajulin min ahli aljanna zawjatan, imesihi kwamba kila mtu katika watu wa peponi, zingatia haya maneno, kila mtu katika watu wa peponi atapata wake wawili, minal insiyat, wake wawili wa kibinadamu. Kwanza si wal huril ain, anasema mbali na hurul ain ambao hao pia atapata, ndo anachokusudia Ibn Taymiyyah. Mbali na hao kwanza atapewa wake wawili, mbali wake wawili tu kwanza wa kibinadamu ambao hawatakuwa kama binadamu wa hapa, kwamba mara anuke mara anune, hapana. Hao watakuwa peponi ni wazuri na hawachoshi wala hawana bughdha, hawakeri wala hawana uchafu, ni wake wazuri. Kwa hiyo atapewa hao mbali na hurlaini ambao pia atapatiwa. Na vile vile anasema Sheikh Ibn al-Qayyim katika kitabu Hadi al-Arwah ukurasa wa 125 anasema Akiitafsiri hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba likulli wahidin minhum zawjatan, kila mmoja katika wanaoingia peponi atapata wake wawili. Anasema Ibnul Qayyim kwamba likulli mri'in minhum zawjatan, maana yake wadhahiru annahunna min alhuril ain, dhahiri hasa kwamba hao ni katika mahurul aini, kila mmoja atapewa wawili. Hizi ndo kauli za ulama na hichi ndo anachokifundisha ulama. Kwa hiyo kiufupi, Qur'ani na hadithi na kauli za wanachuoni zinaonyesha kwamba kila atakayeingia peponi atapata hurul ain. Kauli ya kusema kwamba kuna baadhi tu ya watu ndo watapata hurul ain, wale muqarrabun, kauli hii ni kauli mbovu na haina mashiko na ni ya uongo. Kwa hiyo kiufupi, huu ni muendelezo tu wa Abdallah Humeid katika kuropoka kwake na kuzungumza vitu ambavyo hajavifanyia utafiti na hajavifanyia uchunguzi wa kina. Na kwa hivyo huyu ni mtu ambaye siku zote nasema ni mtu wa kupuuzwa, kwa sababu si shekhe, ni mtu ambaye kaja kufitinisha tu Waislamu basi na kufanya vurugu kwenye jamii ya Kiislamu na kuwatukana watu wa haki ambao yeye huwaita masufi, watu wa maulidi, akawatukana na kuzungumza maneno machafu. Tunamwomba Allah atuhifadhi na fitna za mtu huyu na mawahabi wote kwa jumla.